Eliza, unajua leo tulikosea. Sasa nani atapeleka hiyo chai juu mimi siwezi peleka?
Lena, hebu chukua chai upeleke.
Eliza, ni ulianza mambo ya moto, so chukua chai uwapelekee.
Unaogopa nini?
Mimi naogopa Mama Mike na Baba Mike.
Sawa, wacha nipeleke, wacha nikula.
Sasa wacha mimi niendelee kuosha vyombo.
Sasa hivyo ndio ilikuwa vile tulikutana, si boxi, na nimesema si box.
Ah. Sawa sawa.
Usiweke, tutaweka.
Sawa, karibuni chai.
Haya.
Nimeshukuru.
Sasa Mike, unaona nyumba kama hii yako, mimi nikiwa mdogo ndio nilikuwa naota.
Ah. Na unaona Mungu ametimiza ndoto yako kupitia kijana yako.
Sijui nasikia kuna mtu anagonga huko.
Oh. Ah, Pastor Mercy.
Oh, Brother Mike.
Siweke sijui.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu, karibu ndani, karibu ndani.
Hey, nimeshukuru. Hey, leo naona ni mko full house.
Yes.
Okay.
Huyu ni baba yangu anaitwa Mr. Ngure na huyu ni
Okay. Habari yako?
Nzuri.
mama yangu anaitwa Mrs.
Aha.
Ngure.
Okay.
We are the Ngures.
Ah, nimefurahi sana kujua wazazi wako leo.
Karibu kiti. Yes.
Asante.
Haya. Na sikuwa nakutarajia leo, umeamua kupitia ama?
Oh, samahani, ni vile nimekuwa nikitafuta Biblia yangu, nikafikiria labda niliacha huku wakati nilikuja kuombea Janice.
Ah, usiwe na wasiwasi. Biblia yako itapatikana.
Okay, asante sana.
Ah, Lena. Lena.
Yes, Mike.
Niangalilie Biblia ya Pastor Mercy kwa bedroom ya Janice.
Sawa.
Ah, asante.
Oh, unasema ni pastor.
Ni pastor.
No.
Huyu ndio pastor wangu anaitwa Pastor Mercy.
Oh.
Yes.
Nimefurahi sana kuwajua siku ya leo. Na Mike, nimesikia ukitaja Janice. Janice bado yuko around?
Yuko around.
Bado ni mgonjwa?
Ah, alianguka asubuhi kidogo, lakini ni story mrefu, atasikia vizuri.
Pole sana.
Karibu chai.
Oh, nashukuru. Mimi hata sitakaa sana.
Pastor Mercy, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Lisa.
Karibu.
Karibu, asante sana.
Ah, umepata Biblia?
Ndio hii. Ah, naweza kuwekea chai?
Oh, samahani, sikai sana. Niko na mkutano wa dharura, nataka kutoka saa hizi ndio nisichelewe.
Sawa sawa.
Okay.
Okay.
Hapana pasta, usitoke, nataka kuzungumza na wewe kidogo.
Oh, Mama Mike, niko na mkutano wa dharura na unajua kiongozi ana lead by example. Sasa nikichelewa nitakuwa nimekosea sana.
Hapana, tunazungumza dakika kidogo tu na hautachelewa.
Ah, ni sawa basi.
Mama Mike.
Mam, kama mnataka kuongea na Pastor Mercy, Dad, si tunaweza tembea kidogo.
Oh, tuwapatie nafasi.
Tuwapatie nafasi.
Ndio unawahubiria eh?
Mimi ndiye pasta wake.
Oh, hiyo ni mzuri.
Okay.
Basi muongee. Tuonge, tutoke nje.
Tuondoke. Yes.
Haya, endeleeni.
Jisikie nyumbani.
Asante sana.
Karibu Pastor Mercy.
Oh, Mama Mike.
Karibu sana.
Wacha hawa waongee maneno yao.
Yes.
Unaona sasa vile mamako ameona. Unajua hakuwa anajua huyu ni pastor.
Linet. Linet.
Eh?
Hebu njoo unisaidie.
Hmm?
Hebu nipatie hicho kitazambali kiko hapo.
Linus. Ili mtu iko karibu na wewe huwezi jichukulia.
Na wewe usione mimi ni mgonjwa. Nahitaji usaidizi. Na nimesikia simu yangu inakeleza kwenye chumba changu. Hebu kimbia uniletee. Kimbia.
Must be.
Linet, usikii simu inakeleza ulete.
Ah.
Tamenyana na wewe baadaye. Hello, Nana. Sasa. Habari ya siku nyingi. Aisee, unaendeleaje?
Na mguu uko aje? Aki hata mimi niliumia. Lakini nimeendelea kupata nafuu. Hivi karibuni nitakuja tu majaliwa. Na huko mko vipi? Na Mike? Ah, vyema. Na nikuulize, Eliza yuko hapo? Mpe simu bwana, nataka kuongea na yeye. Ah, Eliza. Habari yako? Unaendeleaje? Ah, sisi hapa nyumbani tuko sawa. Mamako nilikuwa na yeye na ako sawa pia. Ah, vyema. Nilikuwa tu nimeumia kidogo ila wakati huu nimepata nafuu. Hata naweza tembea. Mje yake tumewamisi. Sawa sawa. Wakati mwema. Na nimekumiss. Asi jamani, uniambie pia wewe umenimiss. Namna hiyo. Nimeshukuru. Haya basi, wakati mwema. Kwa heri. Namchukua. This is awesome. Nipumzike sasa, sina lingine mpaka nipate nafuu.
Hey, karibu pastor, karibia hapa.
Leo asante sana Mama Mike.
Karibu.
Nimefurahi sana kujuana na nyinyi siku ya leo.
Unajua nilikuwa nimestuka sana kwa sababu nyumba imejaa wasichana wengi sana, ilikuwa fikiri wewe ndio main chick wa huku. Lakini pole pole.
Hapana mama, mimi ni mchungaji. Mimi ndiye pasta wao.
Nimefurahi sana kukujua.
Asante sana.
Okay, hata singekuwekea chai, nilikuwa nimekasirika. Wacha nikuwekee chai kwanza.
Asante.
Karibu sana.
Nimeshukuru. Huyo kijana amejikaza sana huku Nairobi.
Wacha nikwambie pastor. Mimi nimelea kijana yangu kutoka akiwa mdogo, akiwa kanisani. Tena nimemfundisha kukaa katika njia za Bwana. Unajua Methali inasema aje? Methali 22 mstari wa 6. Ukilea mtoto akiwa mdogo katika njia za Bwana, hata akiwa mkubwa haondoi katika njia za Bwana. Karibu chai.
Asante sana Mama Mike. Nimeona mlifanya jukumu jambo la muhimu sana kumkuja akiwa ngali mdogo. Na hilo ni jambo la maana sana.
Pastor, nikuulize. Unaona venye wasichana wakubwa wanakaa na kijana kwa hii nyumba? Ni tabia mzuri kweli?
Si tabia mzuri, lakini hawakuwa huku.